Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hatuna wasiwasi 2020 tumejipanga. Nikirudi katika wilaya yetu kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi hawa sana. Chini ya uongozi wako umetutatulia tatizo moja kubwa sana katika mji wa Kongwa. Mji huu ulikuwa haukui kwa sababu ya shida kubwa ya maji, lakini umetuletea shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya mradi wa maji. Mradi wa maji sasa hivi wanafanya majaribio kwa kujaza maji katika yale matenki na kuona wapi panavuja na kadhalika, lakini vile vile kujaribu kuweka mfumo wa kuyatibu maji. Itakuwa na maji mengi, itakuwa ni kupata kwanza ni maji. Habari ya maji gani hiyo itakuja baadaye kidogo. Kilopita ambao wametufungia mtambo pale unaochuja yale maji yale ya magadi kwa kuondoa magadi na kuyafanya maji kuwa ya baridi. Kwa hiyo ni teknolojia, ndugu zangu wa Kongwa, ni swala la wakati. Ndio maana nikasema ni swala la wakati. Lakini tutaendelea kuongea na Mheshimiwa Rais kuhusiana na maji baridi. Akina mama wanataka maji ya kuivisha maharage. Umewasikia. Tunashukuru sana kwa fedha hizo kwa mradi huo. Tulikuwa na shida kubwa mno ya maji, mji ulikuwa haujengeki. Lakini pia Mheshimiwa Rais umetuletea milioni 400 kwenye hospitali yetu ya wilaya, ambapo baadhi ya majengo yatajengwa pale, likiwemo jengo la pharmacy, jengo la hifadhi ya madawa ya hospitali. Pia Mheshimiwa Rais tumepokea milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya cha hapa hapa mjini tunachokiita kituo cha afya cha Ugogoni. Mmeona kilivyojengwa Ugogoni? Mmeona mjaona? Kazi ya Magufuli hiyo, naomba makofi kama ni kazi nzuri. Milioni 400 imeingia pale. Na kule Mlali milioni 400 imeingia pale, kituo cha afya kimeshajengwa, kimekamilika kule Mlali. Mwelekeo wa serikali sasa ni kujenga kituo cha afya cha Mkoka, halafu watakuja Songa Mbele na watamalizia Kibaigwa katika mwaka unaokuja wa fedha. Lakini pia Kongwa, Mheshimiwa Rais ametutengea bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga chuo cha VETA ambacho ujenzi wake unaanza mwezi ujao August au Septemba. Eneo tulishatenga na fidia tumeshalipa. Mnalifahamu hilo eneo wana Kongwa, hamlijui? Wengi wenu mnalijua. Unapopandisha unaelekea Ibwagasagara, mkono wa kulia baada ya makaburi ya Wanakongwa, eneo lote la kwenda juu lile tayari na fidia tumeshatoa, ni swala tu na hati ilishapatikana ya ardhi, ni swala la ujenzi kuanza na bajeti ilishatengwa na fedha zipo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa sababu chuo hiki cha VETA kitasaidia sana katika kuwaelimisha vijana katika ufundi wa aina mbalimbali, na kwa maana hiyo kujiajiri wanapokuwa wamefuzu mafunzo hayo ya ufundi. Na siku hizi ufundi unalipa. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa chuo hicho. Lakini kama mnavyojua katika sekta nyingine pia, sekta ya mahakama kule Kibaigwa, safari hii inajengwa mahakama pale Kibaigwa. Ilikuwa kesi nyingi zinakuja Kongwa au zinapelekwa panda mbili kuwasafirisha mashahidi, ilikuwa ni tatizo. Tunashukuru hilo ndani ya mwaka mmoja nalo litakamilika. Bila kusahau barabara ya lami ya kutoka Mbande kuja Kongwa. Kazi si mnaiona jamani? Mbande Kongwa. Barabara inakuja. Barabara hii ni barabara ambayo wakati Mheshimiwa Rais ni waziri wa ujenzi nilikuwa nikimsumbua sana sana, mimi na Mheshimiwa Lubeleje. Lubeleje akitaka iende mpaka Mpwapwa, Na mimi nikimwambia sawa kaka, Mpwapwa itafika, lakini lazima ianzie Kongwa hapo ndio iende Mpwapwa. Kwa hiyo nikamwambia Mpwapwa subirini kidogo. Jamani Kongwa sawa sio sawa hapo? Wasubiri kidogo Ifike Kongwa kwanza alafu inakwenda Mpwapwa. Mpigieni makofi Lubeleje. Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ipo barabara ambayo chama kimeahidi inaanzia njia panda ya Kongwa hapo chini tunapoita Mnadani, inapita Machenje inakwenda Nako, inakwenda moja kwa moja mpaka Kiteto, Kibaya Kiteto, alafu inaelekea Arusha. Kwenye ilani hii ambayo tunayoitekeleza imeahidiwa kufanyika upembuzi yakinifu, usanifu na upembuzi yakinifu. Kazi hiyo imekuwa ikifanyika karibu inaisha. Matarajio ni kwamba ilani hii inayokuja itaweka bayana kwamba sasa ujenzi wa barabara ya lami uweze kuanza kama ilivyokuwa ndiyo nia na ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Tunakuaminia Mheshimiwa Rais kwamba na hilo nalo litaanza. Bahati nzuri mabarabara ya Tanzania, Mheshimiwa Rais, wewe ndio encyclopedia yake, unayajua kweli kweli. Ila rafiki zangu wa Arusha wanasema kila wakati ianzie kwao. Na nyinyi wa Kongwa mnasemaje? Ianzie Arusha, ianzie Kongwa? Ianzie wapi? Mheshimiwa Rais hajasikia. Ianzie wapi? Hapo sawa kabisa. Lakini lazima tutoe sababu kwa nini ianzie Kongwa. Mheshimiwa Rais, Kongwa watu wengi hawaifahamu vizuri, pamoja na sifa zake nyingine nyingi, lakini hapa ndio ilikuwa kitovu cha ukombozi wa kusini mwa Afrika. Rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere alipoamua kwamba taifa letu haliko huru mpaka na wenzetu wawe huru, akawakaribisha wapigania uhuru kuja hapa Tanzania. Kambi ya kwanza kabisa ilianzishwa hapa Kongwa, na alikuja mwaka 67 aliyekuwa rais wa Algeria wakati huo na rais wa Misri Abdul Nasser wa wakati huo, walitua katika uwanja wetu wa ndege Mbugani pale ulipotoka sasa hivi pale pembeni. Tuna uwanja mzuri sana ambao ni akiba kwa Dodoma, uwanja uko hapa mzuri sana. Ndege ikileta tabu kidogo kule Dodoma inakuja kutua Kongwa hapa bila shida kabisa. Kwa hiyo nao huu ni vizuri ukatengenezwa kama reserve. Kwa hiyo wapigania uhuru wameishi na watu wa Kongwa wote, Afrika Kusini, Namibia, Angola, Zimbabwe na Msumbiji, wote wamekaa Kongwa. Rais Sam Nujoma amekaa Kongwa. Kongwa kweli si kweli? Samora amekaa Kongwa, kweli si kweli? Waliishi hapa salama na wanakongwa, na waliondoka salama kabisa, na walikomboa nchi zao kwa baraka za Kongwa. Kwa hiyo Kongwa ina historia kubwa kubwa sana. Safari moja nilipata bahati ya kwenda Namibia miaka kama 7-8 iliyopita, ambako na wewe mheshimiwa ulitoka juzi, na bahati nzuri wakakaribisha kuweka shada la maua kwa mashujaa wa Namibia waliotoka Kongwa. Kwa hiyo kumbukumbu iko kule. Wakati huo nilipoenda Namibia, nafika uwanja wa ndege nikakuta gazeti. Gazeti limeandika kichwa cha habari, Wakongwa waondoke, la Namibia. The Kongwas must go, ndo title. Sasa hey, hii gazeti vipi? Nikanunua. Niliponunua kumbe vijana wanasema wazee sasa wawapishe, sasa ni zamu yao nao kuingia kwenye utawala. Sasa terminology wanayotumia wanasema wale Wakongwa wale sasa ni muda sasa watupishe. Kwa hiyo kwa kweli ni chimbuko la ukombozi wa Afrika, na historia hii sio vizuri ikapotea Mheshimiwa Rais. Ni vizuri tufike mahali fulani tuitunze historia hii, maana ni historia ya Afrika nzima. Kuna maeneo yao ya range walikuwa wakifanyia mazoezi ya silaha, na jeshi letu la wananchi wa Tanzania ndio waliokuwa wakitoa mafunzo kwa wapigania uhuru wote hao. Walipambana na Kaburu na wengine wote huko, kwa mafunzo ya TPDF. Jeshi la Wananchi, hongereni sana sana sana, mnafaa na mnatosha. Kwa hiyo baadaye walipoondoka wapigania uhuru na nchi kupata uhuru, jeshi la wananchi walibaki, lakini baadaye wakaondoka. Wanakongwa wamekuwa wakilia sana kwamba tuliishi na wanajeshi wetu hawa miaka mingi na wapigania uhuru tuliishi nao miaka mingi, jeshi wameondoka wameenda maeneo mengine. Wanaomba sana jeshi lirudi Kongwa. Wanakongwa, jeshi lirudi lisirudi? Pale bungeni mimi kama spika huwa nasikia maswali ya baadhi ya wabunge wanasema, oh, jeshi lina mgogoro na wananchi kwangu kule. Mimi nawaambia jeshi njoni Kongwa, kule Kongwa hakuna mgogoro wa mipaka wala wa nini. Yaani mkija hapa sisi safi. Na tumeshapima maeneo, tumeshatenga tayari, tunasubiri jeshi wakati wowote wakiamua kuja Kongwa waje Kongwa. Na bahati nzuri mkuu wa majeshi yuko tayari, tunasubiri tu Mheshimiwa Rais utusaidie kusukuma kidogo tu. Tunakuomba sana. Ingawaje ikifika ajenda hiyo naona wanaume wananuna, wanawake wanapiga vigeregere jeshi lije. Sijui kwa nini Mheshimiwa Rais. Akina mama jeshi waje wasije? Walete, walete, walete. Vijana wetu, au sio? Kabisa wanapendwa sana askari wetu hapa Kongwa. Mheshimiwa Rais, pia tumepata miradi mingi sana ya maji vijijini, unaendelea kutukumbuka. Lakini kipekee kwenye elimu umetukumbuka sana, ujenzi wa madarasa ya shule za msingi na madarasa ya sekondari, tunakushukuru sana. Majuzi hapa shule yangu ya msingi niliyosoma imezuliwa, vyumba 8 vya madarasa vimezuliwa na kimbunga, inaitwa Sagara shule ya msingi. Hali ya pale ni mbaya kweli, tunahangaika na mkurugenzi, hatujui hata tutafanyaje na shule na watoto 1200. Basi tukipata msaada kidogo serikalini na sisi wenyewe tutajitahidi kuhangaika, lakini pale pana dhahama kubwa sana iliyotokea. Vyumba 8, kimbunga na mti mmoja mkubwa ulikuwa pembeni ukawa umeangukia madarasa. Ukifika pale ukaangalia panatia huruma. Wananchi wanajitahidi na mimi mbunge wao najitahidi, lakini serikali ikitukumbuka kipekee pia tutashukuru sana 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 sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana maeneo hayo yote ambayo umekuwa kusaidia, na hasa kwenye elimu. Sisi tuko wilaya ya mwisho kielimu katika mkoa wa Dodoma, lakini tumejitahidi, tumeweka mguu chini, sasa hivi tuko vizuri. Katika matokeo ya wilaya za mkoa mwaka jana ya kidato cha 4 katika mkoa mzima tulizidiwa na manispaa ya Dodoma kwa 0.03%. Yaani tuko nao neck to neck. Safari hii form 4 hii Kongwa itakuwa ya kwanza mkoa mzima wa Dodoma. Tunajitahidi sana kuimarisha elimu, sasa tunaamini hapo ndio pa kuanzia. Vijana wangu wote wamejiandaa ya kutosha. Natoa hiyo siri kwa manispaa, pamoja kama mko mjini mna umeme kila mahali, ile 0.03 safari hii tunakula sahani moja na nyinyi. Mheshimiwa Rais anatupatia hela, tunajenga mashule mazuri, anatuletea walimu, anatuletea vitabu. Anachotarajia ni watoto wetu kufaulu. Na ametuambia elimu ya msingi bure. Kuna anayelipa ada jamani? Semeni akina mama, kuna anayelipa ada? Sekondari mpaka kidato cha 4 bure. Kuna anayelipa ada? Hebu tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mazuri na mema hayo. Mheshimiwa Rais, nikisimama hapa niongee yote nitakuchosha bure. Sisi tunachosubiri 2020 sanduku la kura, ili tukuonyeshe shukrani zetu kwako. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kipekee mwenyekiti wa mkoa, tumejipanga, tunaelekea 2020. Mkoa wa Dodoma utakuwa wa kwanza kabisa kitaifa, na tunaitangazia mikoa mingine Wajue Dodoma tumeshachukua nafasi ya kwanza na hatuiachii hiyo nafasi ya kwanza. Kongwa oye! Kongwa safi! Kipekee nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kututembelea, kutujulia hali. Ni upendo mkubwa sana ulionao. Asante sana na karibu sana Mheshimiwa Rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.